Unaweza kuisoma akili ya mpenzi wako ili ujue kama anakupenda kweli au hakupendi kweli. Unajua katika dunia ya sasa, swala la mahusiano ni kitu ambacho kinaleta changamoto kubwa sana kwa watu wengi. Na watu wengi wanajiuliza, hivi huyu mtu ananipenda kweli? Hivi yupo serious kweli na mimi? Sasa leo saikolojia inaenda kujibu maswali yako, kwa sababu unaweza ukamsoma mtu kisaikolojia kujua kwamba huyu mtu anakupenda kweli au yupo tu kwa maslahi au anataka kukutumia tu na hana upendo wowote. Lakini kama hii ndo mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yetu ya Elikhan Mtz, karibu sana na usisahau kusubscribe. Okay, sasa unajua mapenzi ya kweli huenda mbali zaidi ya maneno matamu. Mara nyingi mapenzi hujidhihirisha kupitia matendo na mabadiliko ya kisaikolojia ambayo mara nyingi hufanyika bila hata mtu huyo kujitambua. Ni automatically, yani mtu anajikuta anafanya vitu bila hata yeye kujua. Ndio maana watu wengine wanasemaga kwamba mapenzi ni upofu. Sasa kisaikolojia, unapokuwa na umuhimu mkubwa kwa mtu, ubongo na tabia zake hubadilika ili kuendana na wewe. Yani automatically. Yani unapokuwa tu na nafasi kubwa kwa mtu fulani, ubongo wake unabadilika tu automatic. Yani bila hata kumweleza au bila kumwambia. Na ndio maana watu wengine wanahangaika kwamba mbona hanielewi? Yani ile waga inatokea automatically bila hata yeye kujua. So ukianza kuilazimisha ndio inaleta changamoto hapo. Sasa kuna dalili tano za kisaikolojia ambazo zinaweza kuonesha kwamba huyu mtu anakupenda kweli, na ukiziona, kwa sababu saikolojia tunajifunza akili ya binadamu na tabia zake, manake ni kitu ambacho kimefanyiwa utafiti na kina uhalisia. Kwa hiyo ukiziona hizi ni moja kwa moja unajua kwamba huyo mtu anakupenda. Lakini pia usipoziona hizi, basi lazima ukae chini ujiulize vizuri kwamba huyo mtu ana malengo gani na wewe. Okay, dalili ya kwanza ni kukusikiliza kwa umakini na kukumbuka mambo madogo madogo. Hii ni kitu kama ya kawaida, lakini ina umuhimu mkubwa sana kwa mtu ambaye unataka kujua kama anakupenda au hakupendi. Kwa sababu mtu anaweza kukumbuka mambo madogo madogo na kukusikia kwa makini, ina maana kubwa sana kisaikolojia. Sasa unapokuwa na thamani kubwa kwa mtu, ubongo wake hutenga hifadhi ya kipekee ya kumbukumbu. Hii wakati tunaita kitaalamu selective memory, mahususi kwa ajili ya maelekezo yako, hata yale yanayoonekana hayana umuhimu mkubwa kwa wengine. Yaani kikawaida mtu anapokuwa amekupenda au unapokuwa umempenda mtu, huwa kuna sehemu ambayo unatunza maalum kwa ajili ya kukumbuka mambo yanayomhusu huyo mtu. Tunaita selective memory. Ni automatic. Yaani ukishaona tu huyu mtu kwako ni wa muhimu na unampenda, kuna sehemu lazima utaitenga kwa ajili ya kukumbuka mambo yake ambayo yanamuhusu. Sasa kwa nini hii hali inatokea na kwa nini sasa inakuwa hivyo? Sasa kuna sababu za kisaikolojia kwa nini unatenga sehemu ya ubongo wako kukumbuka taarifa za mtu ambaye unampenda. Jambo la kwanza kabisa ni uteuzi wa tahadhari. Hii tunaita selective attention. Ubongo wa mwanadamu huondoa taarifa zisizo na umuhimu ili kuokoa nishati au nguvu. Mtu anapokupenda, homoni za dopamine na oxytocin huamsha sehemu ya ubongo inayohusika na kumbukumbu ambayo inaitwa hippocampus na kuifanya kila taarifa kutoka kwako ionekane muhimu kuhifadhiwa. Sasa hii iko hivi kwamba sisi binadamu waga tuna changamoto nyingi sana au tunapitia mambo mengi sana. Sasa hatuwezi kukumbuka mambo yote. Hata leo nikikuuliza umetoka ndani, umezunguka au umeenda kazini, mambo mangapi umekutana nayo? Ni mengi sana, lakini hujayakumbuka yote, umekumbuka yale ya muhimu. Sasa mtu anapokupenda huwa kuna sehemu ambayo anatengeneza ya ubongo ambayo ni kuchukua taarifa zako tu za muhimu ambayo tunaita selective memory. Lakini hiyo sehemu inakuwa hivyo kwa sababu amekuweka wewe kwamba ni mtu wa muhimu. Na mara nyingi sisi binadamu tunapompenda mtu, kuna kemikali ambayo inaitwa dopamine na oxytocin. Hizi ni kemikali ambazo zinazalishwa pale unapokuwa umempenda mtu, ni vichocheo. Sasa vile vinapeleka sehemu ya kumbukumbu ambayo ipo kwenye ubongo ambayo inahusika na kumbukumbu kuamka au kufanya kazi vizuri. Kwa mara nyingi, kwa sababu wewe ndio umemfanya hiyo sehemu ipate nguvu zaidi, maanake zile taarifa ambazo zinahusiana na wewe zitakuwa na nguvu zaidi kwa huyo mtu, kwa sababu umechochea ile sehemu kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo ni automatic, yani kwamba mtu anapokuwa anakupenda vile vichocheo vinaenda kuamsha ile sehemu ya kumbukumbu. Kwa hiyo taarifa zako zote zinakuwa zinatunzwa kwa umakini mkubwa, kwa sababu tunakutana na vitu vingi sana duniani, hauwezi kutunza vyote, unatunza vile vitu tu vya muhimu, unachagua kitu gani ambacho nikikumbuke na kitu gani ambacho nisikikumbuke. Hata kwa mfano kuna mambo mengi ambayo umekutana nayo leo, lakini kuna baadhi ambayo uliyachukulia attention Ndio unaweza kuyakumbuka. Kwa hiyo na mtu anapokupenda kuna vitu ambavyo anaviwekea attention ili aweze kuvikumbuka. Lakini sababu nyingine ya kisaikolojia ni kiu ya muunganiko. Hii tunaita emotional attachment. Kukumbuka detail ndogo ni njia ya ubongo ya kujenga daraja ya kihisia. Ni ishara kwamba anakupa kipaumbele cha juu cha kiakili. Hii tunaita cognitive priority. Sababu nyingine ya kisaikolojia kwa nini mtu anakuwa anakumbuka taarifa zako ndogo ndogo, kwa nini anakupa kipaumbele katika kukumbuka mambo madogo madogo, maana yake ni level kubwa sana ya kuunganisha hisia za kwake na wewe, kwa sababu mara nyingi njia nzuri ya kuunganisha hisia na mtu maana yake ni kuthamini kile kitu ambacho kinaendelea kwa mtu huyo. Kwa hiyo sababu nyingine ya kisaikolojia ni kuunganisha hisia zake na za kwako, ndio maana anakuwa anakumbuka vitu hivyo. Hiyo tunaita cognitive priority, kwamba wewe ni wa muhimu kwake na una thamani kwake, ndio maana kila taarifa ambayo anaipata kutoka kwako ni ya muhimu zaidi. Sasa kuna mifano ambayo unaweza ukachunguza kwa mtu ambaye anaweza kukumbuka vitu vidogo vidogo, na mara nyingi sio lazima vitu vikubwa ambavyo mtu anaweza kukumbuka. Sasa moja ya mfano ambao mtu anaweza kukumbuka ambao ni vitu vidogo vidogo ambavyo vina maana kubwa kwa mtu ambaye anakuthamini na kukupenda ni vitu unavyopendelea. Inaweza kuwa aina ya kinywaji unachopenda, unakuta wewe labda unapenda Pepsi, anakuletea kabisa, anajua kwa sababu wewe unapenda Pepsi, yani anajua kile ambacho unapenda. Viungo usivyokula, mpangilio fulani unaokera ukiharibiwa, unakuta kuna style fulani unapenda wewe, kuna mziki fulani unaupenda. Lakini pia inaweza kuwa hadithi za zamani, inaweza kuwa majina ya rafiki zako wa utotoni, anawakumbuka wote, ndugu zako, ile sehemu ya selective memory, ile ambayo inampa attention ya kuchukua priority kwako, inakuwa inamdrive automatically. Lakini matukio yaliyokuumiza au kukuchekesha zamani au ndoto zako za muda mrefu, yote anakuwa na uwezo wa kuyakumbuka. Lakini pia anaweza kuwa anakumbuka pia matukio yajayo, kukumbuka tarehe ya usaili wako wa kazi, ulimwambia labda kuna siku utakuja kwenda kufanya interview, anakumbuka tarehe ya kuzaliwa kwako, kikao unachoogopa, labda kuna kitu ambacho unakiwaza, anavikumbuka yeye vyote, kwa sababu kila kitu ambacho unakitaja kwake yeye anakiona ni cha muhimu. Kisha anakutumia ujumbe wa kutakia kila la heri bila hata wewe kukukumbusha. Unaweza kuwa umekaa tu hivi hujui kwamba kesho unatakiwa kwenda labda sehemu fulani, labda kufuatia jambo fulani, anakutumia ujumbe kwamba Mungu akusaidie ukafanikiwe. Wewe hadi unashangaa, huyu amekumbuka nini? Ni hivyo vitu kwamba ile sehemu ya ubongo inakuwa inatunza taarifa zako za muhimu. Kwa hiyo kila unachokizungumza anakuwa na kichukulia cha maana. Vitu viko vingi sana, inaweza kuwa hata ice cream unayoipenda au vitu unavyopendelea, movie unayoipenda. Kwa hiyo kila kitu ambacho wewe una kipenda kwake anakihifadhi kama kitu cha muhimu zaidi. Unaweza kuwa umeongea na rafiki yako mmoja wa zamani ukamsimulia story akawa anaikumbuka vizuri kwa sababu ile selective memory inakuwa active zaidi kwake. Sasa kuna tofauti kubwa kati ya mtu anayekusikiliza kawaida na mtu anayekusikiliza kwa mapenzi. Huyu mtu ambaye unajua sasa kwamba huyu mtu ananipenda kweli na yule mtu ambaye anakusikiliza kawaida. Sasa hapa ndio unaweza kumtofautisha yule mtu anayeigiza na mtu ambaye anakusikiliza kwa upendo wa kweli. Sasa mtu anayekupenda kwa kweli, mara nyingi mtu ambaye anakusikiliza kwa kawaida atakusikiliza tu ili apate nafasi ya kujibu. Hii tunaita listening to respond. Unakuta unaongea hata hujamaliza ashaanza kujibu. Yaani anataka tu umalize kuongea ajibu. Mara nyingi huwaga ni usikilizaji wa kawaida. Lakini mtu anayekusikiliza kwa sababu anakupenda, anakusikiliza ili aelewe na ahisi kile unachohisi. Listening to understand. Unajua katika kusikiliza katika saikolojia, mtu anayekuthamini na ni level kubwa sana ya upendo, lazima ahisi pia unachopitia. Na sasa kwa mfano wanawake, wao wanapenda sana mtu awaelewe jinsi wanavyopitia. Mfano mtu anapokuwa anakusikiliza anatamani uelewe pia na jambo ambalo linamsibu. Lakini kwa unaongea na mtu labda kazini kwa changamoto imenipata hivi na hivi, anakuambia usifanye hivi. Yaani maana yake alikuwa anakusikiliza ili ajibu, lakini yule mtu anayekusikiliza ili akuhisi kile unachopitia atakwambia oh, pole, kwani imekuwaje? Maana yake anataka akuelewe, sio akusikilize ili ajibu. Lakini tofauti nyingine maana yake mtu anayekusikiliza kawaida anachezea simu na kuangalia mara kwa mara sehemu tofauti tofauti pale unapokuwa unazungumza. Yaani hakuangalia, kutazami mnapokuwa mnazungumza, maana yake yuko busy na vitu vingine. Lakini yule mtu anayekusikiliza kwa mapenzi, anayekuthamini na anayekupenda, anakutazama machoni na kuonyesha lugha ya mwili yenye umakini. Mara nyingi level kubwa sana ya kuonyesha kwamba uko makini kwa mtu ni kumwangalia machoni na kugeukia kule ambako anazungumza. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa katika hali hiyo. Lakini pia tofauti ya mtu anayekusikiliza kawaida ambaye sio mwenye mapenzi kwako, Mara nyingi unalazimika kurudia hadithi ile ile mara kadhaa katika siku zinazofuata. Kama nilivyosema kwamba mtu ambaye anakupenda kuna sehemu ya ubongo ambayo inayotunza taarifa zile za muhimu waga inakuwa active, kwa sababu tunakutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo unakuta unamwambia jambo fulani inakuwa tena ngumu tena yeye kulikumbuka, kwa sababu vitu vyote kwako ni vya kawaida, yani havina umuhimu, kwa sababu wewe sio priority. Yani ukianza kuona labda ulimwambia kitu fulani, unaanza tena kurudia kumuelezea, manake hajakuweka kwenye akili yake, yani kukuzingatia. Lakini mtu anayekusikiliza kwa mapenzi, anayekupenda, anakumbuka kitendo au neno uliosema hata miezi iliyopita, kwa sababu kila unachosema kwake ni cha umuhimu na anakizingatia vizuri. Sasa hapa ndo tutatofautisha kwamba yule mtu ambaye anakudanganya na mtu ambaye ni ukweli. Unakuta mtu unamsimulia kitu fulani, unaona hata hakumbuki au hata haoneshi kwamba labda kile kitu kipo hata kina exist, lakini mtu anayekupenda yani kila jambo tena ndio anakuwa anakukumbusha kwa sababu ya ule umakini na umuhimu ambao yupo nao kwako. Lakini sasa dalili ya pili ni kuiga mienendo yako. Hii kitaalam tunaita mirroring au kwa lugha nyingine wakati tunaita chameleon effect. Kama unavyomwona kinyonga alivyo na uwezo wa kuiga mazingira yale ambayo yanamzunguka, hii pia imetengenezwa kwa concept hiyo. Yaani mtu anayekupenda kweli huwa mara nyingi automatic anajikuta anakuiga hadi vile ulivyo wewe. Ndio maana ukifuatia wanandoa watu wanaanza kusema mpaka mnaanza kufanana, hata kucheka wanaanza kufanana, kila kitu. Hiyo ndio inaitwa mirroring. Na mtu anayekupenda huwa inatokea hii automatic bila hata yeye kumcontrol, kwa sababu inakuwa ni kisaikolojia zaidi na ile hali ambayo inamuongoza bila hata yeye kujua kwa nini. Sasa mirroring au kuiga mienendo ni tabia ya kisaikolojia ambapo mtu huiga bila kujitambua lugha yako ya mwili au miondoko au hata namna unavyozungumza au namna ulivyokaa au kitu chochote ambacho unakifanya. Ni aina yoyote tu ambayo wewe unaifanya na yeye anaiiga bila kujitambua. Kwa lugha rahisi ni kama kufanania kwa vile ambavyo wewe upo. Hiyo ndo tunaita mirroring. Kama vile unavyoona kinyonga anavyoenda kukaa kwenye miti, anafanana nayo na jinsi ilivyokaa, ndivyo mtu anayekupenda pia waga ana aksi pia tabia yako bila hata yeye kujua. Sasa kwa nini hii hali waga inatokea? Na kwa nini mtu anayekupenda utamjua pale anavyoanza kuaksi tabia zako taratibu? Na hii inaweza kusaidia kutofautisha yule mtu ambaye anakuigizia na mtu ambaye hakupendi. Sasa sababu ya kwanza ni neuron za kioo. Hizi wakati tunaziita kitaalamu mirror neuron. Ubongo wa mwanadamu una seli maalum ambazo huchochea unapomtazama mtu uliyevutia naye au unayempenda, na humfanya mtu huyo aige matendo yako bila hata yeye mwenyewe kupanga au kujua. Yaani kikawaida kuna sehemu yetu ya ubongo ambayo inaitwa mirror neuron. Ile waga inafanya kazi ya ku aksi zile tabia za yule mtu ambaye umempenda. Ni automatic. Yaani unajikuta unafanya kitu bila hata yeye kujua. Kama anapenda labda kuongea msemo fulani, unajikuta unaanza kusema huo msemo. Kama anapenda kufanya jambo fulani, na unajikuta unafanya hivyo hivyo. Lakini sababu ya pili ni kujenga usalama na ukaribu. Hii tunaita rapport building. Hii mara nyingi ni njia asili ya ubongo inayotuma ujumbe usio wa maneno kwamba niko pamoja nawe na kuelewa na uko salama ukiwa na mimi. Yaani sababu nyingine kwa nini mtu anakuiga, maana yake anakuwa anatuma ujumbe wa kimya kimya bila hata kuongea kwamba yeye tayari ameshakuona wewe ni mtu ambaye ni salama kwake na mko pamoja na anakuthamini. Na ukitaka kujua mtu anakupenda kwa level kubwa zaidi, muangalie kwenye hii mirroring, itakuambia moja kwa moja bila kuigiza. Yaani utatumia nguvu kubwa, yaani utajikuta leo una msemo fulani unapenda na yeye unajikuta na yeye anafanya hivyo hivyo. Utajikuta unapenda kukaa sehemu fulani, labda unaweka mkao fulani na yeye anafanya hivyo, kwa sababu ni automatic na mcontrol, kwa sababu anajisikia salama kuwa na wewe, anajisikia vizuri kuwa na wewe. Manake ni mazingira salama ambayo yupo kati ya yeye na wewe. Sasa mifano ya mtu anaye weza kuiga tabia ambayo inaweza kuonyesha kwamba huyo mtu anakupenda au hakupendi. Sasa mara nyingi unaweza kuangalia mikao au miondoko. Kwa mfano ukishika kikombe au kuinama mbele ukiwa kwenye meza na yeye anafanya hivyo hivyo. Mmekaa sehemu ukashika maji labda unataka kunywa, na yeye baada ya muda na anaiga, au kukunja miguu na yeye baadaye baada ya muda na yeye anafanya hivyo hivyo. Lakini pia anaweza kuiga pia speed au tone ya sauti. Unapoanza kuongea taratibu au kwa haraka ili kuendana naye na kasi yako. Mara nyingi anaweza kuwa anaiga pia sauti yako. Kama unaongea kwa sauti ya juu, labda hiyo siku umechangamka, una vibe, unamwambia mambo vipi, unaendeleaje, na yeye anaiga hivyo na anaenda na toni yako. Lakini pia misemo ya lugha, anaanza kutumia misemo yako, maneno unayopenda, kuyarudia, hata mtindo wako wa kucheka. Sasa mara nyingi kama kuna msemo fulani unapenda kusema, au hata unaweza kuwa unaongea jambo unaona naye analirudia kwa nyuma, unasema labda hii jambo litafanya kazi, litafanya kazi kweli. Yani anakuwa na kuigiza kile unachokifanya kwa sababu tayari mko connected. Ni level kubwa sana ya muunganisho wa kihisia, kwa sababu huyo mtu anajihisi salama, anajisikia vizuri kuwa na wewe. Hawezi kuambia, lakini wewe unaweza kudetect na ukajua kwamba huyu mtu tayari tuko connected kihisia. Na hiki kweli mimi pia binafsi waga naitumia kumchunguza mtu ambaye ananipenda. Kwa hiyo kikweli hii ina nguvu, ukiweza kuitumia vizuri itakusaidia kumgundua yule mtu muongo na mtu mkweli. Weka sehemu, jaribu hata kushika maji labda umekaa naye au kuegamia nyuma ya kiti na utaona anafanya hivyo. Na mara nyingi njia nzuri zaidi ni kwenye maongezi. Ukiona labda unaongea msemo fulani yeye anaanza kurudia, au kama unapenda kucheka kwa style fulani yeye anafanya hivyo hivyo, tayari unajua sasa huyo mtu mko connected na anakupenda na anakuthamini. Sasa dalili ya tatu ni kujisikia salama na kuonyesha udhaifu wake. Hii tunaita vulnerability. Unajua kuna msemo mmoja hata watu wanasemaga kwamba mtu anayekupenda waga mara nyingi anakuwa na tabia kama za kitoto, anaanza kufanya mambo ambayo yako tofauti, ambayo watu wengine wanaweza kumuona kama mtoto. Si kwamba eti ni kitu ambacho kinatokeaga tu kwa bahati mbaya, hapana, ni kwa sababu anakuwa anajisikia salama na yuko right kuonesha hata udhaifu wake. Kwa sababu mtu anapoanza kuigiza anaanza kuleta uhalisia ambao uko mwingine sio wa kwake, ambao tunaita mask, yani kama kavaa mask ya kuficha uhalisia wake. Mara nyingi huyo anakuwa anaigiza ili umuone mkamilifu. Lakini ukiona mtu anafanya mambo ambayo hana hofu ya kuwaza utamuonaje, huyo tayari anajisikia salama na yuko na amani akiwa karibu na wewe. Sasa kujisikia salama au kuonyesha udhaifu, yani vulnerability, ni mojawapo ya ishara ya juu kabisa za uaminifu na mapenzi ya dhati, ambapo mtu huweka kando sura ya ukamilifu na kuruhusu umuone alivyo halisi. Yale mambo ya kuigiza, unakuta mtu hana hela anaigiza kwamba ninayo mambo mazuri, manake pale anataka umuone mkamilifu ana kila kitu. Lakini ukianza kumuona mtu anaanza kujifunua yeye alivyo, kama waga anaogopa kitu fulani anakuambia, kama kuna kitu kinamsumbua anakuambia, tayari manake anajihisi salama akiwa na wewe, anajihisi vizuri akiwa na wewe. Wewe fuata hata marafiki, mara nyingi wanakuwa wanafanya tabia nyingi za ajabu, wanaweza kuwa na dance pamoja, wanacheka pamoja kwa sababu wanajihisi vizuri wakiwa pamoja. Hivyo pia hata kwenye mahusiano, ukiona mtu anafanya hivyo, maana yake anajisikia salama na ni level kubwa sana ya uaminifu ambao mtu unaweza kumpima kwamba huyu mtu anakupenda na hayuko pale kwa ajili ya kuigiza. Kwa sababu mara nyingi watu wengi wanaoigiza anakuwa na target zake za msingi. Kwa hiyo ukianza kuona mtu anakuwa wazi, anajifunua, maana yake anajihisi vizuri akiwa karibu na wewe. Lakini hii iko pia kwa upande mwingine, nina mtazamo mzuri na mbaya. Mtazamo mbaya ni yule mtu ambaye amekudharau. Na mtu ambaye amekudharau utaona tu anakuwa anafanya vitendo ambavyo si vizuri vya kukuumiza. Lakini nazungumzia mimi yule mtu ambaye anafanya vitendo vizuri vya kufurahi, sio vya kukuumiza. Sasa kwa nini mtu anafanya hivyo? Anakuwa anaweza kuonyesha udhaifu wake, anakuwa na amani akiwa karibu na wewe na hawezi kujificha jinsi alivyo. Kwa nini inatokea hivyo? Jambo la kwanza kabisa au sababu ya kwanza ni usalama wa kisaikolojia. Hii tunaita psychological safety. Jinsi anavyojisikia salama. Mtu anapokupenda ubongo wake huacha kuweka ulinzi wa kiakili, tunaita defensive mechanism. Anakuwa na amani kwamba ukimwona akiwa dhaifu hutatumia udhaifu huo kumuumiza, kumdharau au kumnyanyasa. Unajua kwenye mahusiano watu wengi waga wanaogopa kuonesha uhalisia wao ili asije akanyanyasika. Unakuta labda yeye ni mpole, anaona akiwa mpole utamnyanyasa, utamtesa, au akionyesha kwamba yeye hana, utamdharau, utamcheka. Kwa hiyo anakuwa anavaa maski sasa, anaigiza. Sasa ukiona mtu anajitoa yeye kama alivyo, maana yake anakuwa anajihisi salama. Hii tunaita psychological safety, maana anajihisi salama akiwa na wewe, na ndio level kubwa sana ya kuonyesha kwamba huyo mtu anakupenda na anajihisi huru. Maana yake anajisikia vizuri kuwa karibu na wewe, hana haja ya kujiigiza, yani anaishi yeye kama alivyo. Kwa sababu mara nyingi, fuatilia hata kwenye ndoa nyingi, mtu anakuja kubadilika kwa sababu alikuwa anaigiza tabia ambayo sio ya kwake. Lakini mtu anapokuwa wazi kujifunua yeye jinsi alivyo, inakuwa ni vizuri na inakuwa inaonyesha kwamba huyo mtu anakuthamini, anajisikia salama kuwa karibu na wewe. Lakini sababu nyingine ya kisaikolojia ni kuharibu sura ya ego. Ego kwa lugha rahisi ni kiburi, yani jinsi mtu anavyojiona, mimi niko hivi, sitaki kufanyiwa hivi, usiniambie hivi. Hiyo ni ego. Ego ni ile hali ya kujiona, yani kiburi. Sasa mara nyingi mtu ambaye anakupenda kwa dhati, mara nyingi huwa ego inabomoka kabisa, inapotea, yani kile kiburi kinakuwa hakipo. Mapenzi ya kweli hupunguza haja ya ego. Mtu Huona hakuna haja ya kujifanya na nguvu, ana fedha nyingi au hana makosa muda wote ili tu akupendeze. Mara nyingi unajua ego inatokana na ile hali au kiburi au ile kujiona, inatokana na ile hali ili usimuone mnyonge, mzembe. Kwa hiyo mtu anakuwa anajifanya na pesa nyingi, yeye hatikisiki, yeye ni mwamba, ili tu usimuone wa kawaida. Sasa mara nyingi mtu ambaye anakupenda kwa ukweli hana haja ya kufanya hayo, kwa sababu anaona kwamba wewe ni mtu mzuri kwake, ni salama kwake na anajisikia huru. Na mara nyingi hana haja ya kufanya hayo mambo ili tu akupendeze wewe umuone kwamba naye yuko vizuri, anajibu watu vibaya au yeye naye ni komando. Hana haja ya kufanya hivyo kwa sababu anajihisi vizuri, kwa sababu anaona kwamba hata huyu akiona udhaifu wangu hawezi kutumia vibaya. Yaani hii ni level kubwa sana ya kumgundua mtu ambaye anakupenda. Lakini ukiona mtu anakuigizia alafu akiwa na watu wengine, na unaweza kumpima mtu anayekuigizia. Ukiwa naye anakuita labda mama, au kwa mwanamke anaweza kumuita dadi, lakini akiwa na rafiki zake au akiwa sehemu nyingine anawafokea watu na watukana, huyo mtu kavaa maski. Sasa ukimuoa au ukikaa naye kwa mahusiano, utakuja kuona sasa picha yake halisi bila hiyo maski ambayo ameivaa. Sasa mifano ambayo inaweza kuonyesha kwamba huyo mtu hana wasiwasi na anajihisi salama akiwa na wewe na anajisikia vizuri, na ni level kubwa sana kuonyesha kwamba huyo mtu anakupenda kwa dhati na yuko huru na wewe. Jambo la kwanza kabisa ni kushirikisha hofu na wasiwasi. Anakuwa tayari kuzungumza masuala yanayomnyima amani kimaisha, kifedha au kiakili bila kuogopa kuonekana kama mshindwa. Sana sana hii ni kwa wanaume. Unajua wanaume mara nyingi wanasemaga fight alone. Mara nyingi tunapambana kwamba si wenyewe, kwamba tuonekane kwamba sisi ni tunaita masculine power, yani kwamba tunaonekana tuna nguvu. Sasa mara nyingi ukiona hata mwanaume anakushirikia jambo lake, maana yake anajihisi yeye ni wa muhimu sana kwako na anakuona wewe ni sehemu salama. Kwa hiyo anakuwa na rahisi kushirikisha wasiwasi zake, anakuwa tayari kushirikisha changamoto ambazo anapitia bila kuogopa kuonekana kama anashindwa. Lakini ukiona mtu yeye anaigiza kwamba niko vizuri, pesa zipo, maanake kweli unakuta hana, lakini anaigiza ili aonekane mshindi. Maanake huyo anakuwa anavaa uhalisia mwingine na anafanya hivyo ili usije kutumia udhaifu wake kumuongoza au kumdharau. Kwa hiyo mara nyingi sasa pale anakuwa ana targeti zake au ana malengo yake binafsi, lakini akiwa huru kukuonyesha kwamba jinsi anavyopitia. Na hii mara nyingi mimi ninavyokuambia ni mwanaume na naielewa vizuri. Kwa wanaume wengi, kama ni mwanamke unanisikiliza, akiwa wazi kuambia mambo ambayo yanamsumbua kama ya kimaisha, ya kifedha, ya kiakili, ni level kubwa sana ya kuonyesha kwamba huyo mtu anakupenda zaidi ya kawaida. Lakini pia mfano wa pili ni kuonesha hisia za ndani, kuwa tayari kulia, kuonyesha huzuni au kueleza majeraha ya zamani, yani trauma mbele yako bila kuona aibu. Sana sana kwa wanawake ndo mara nyingi wanalia kwa karibu zaidi kwa sababu ya wanaongozwa na hisia. Kwa anakuwa rahisi kuelezea mambo yanayomuumiza, kwa sababu mara nyingi unajua ile ego inatokana na ile mtu kwamba kuona nikilia mbele ya huyu atanidharau, atanichukulia mimi ni kilizilizi. Sasa anakuwa anajitunisha ili aonekane naye mwamba. Sasa ukiona mtu anajifungua anakuwa wazi kufanya vitu ambavyo vinaonesha hisia zake za ndani, hiyo ni level kubwa sana ya kuonesha kwamba yuko huru mkiwa pamoja. Lakini kukiri makosa na kuomba msaada, kukubali kwa urahisi pale anapokosea au anapolemewa badala ya kujitetea na kujifanya anajua kila kitu. Wale watu wa machinoo tunawaita, yeye anajua mitaa yote ya Kariakoo, anajua Tanzania nzima, anajua kila kitu cha mifumo. Maana yake anakuwa anaigiza, yani umuone kwamba yeye ni kila kitu anajua. Lakini yule mtu ambaye anaishi kwako kwa uhalisia anakuwa anakuambia kasa ukweli kwamba hapa mimi siwezi, naomba unisaidie, kwa sababu anakuwa anaishi yeye. Lakini anapokuwa anaigiza, maana yake anakuwa anajitahidi, yuko lazima hata kagugu au kaulize mtu ili tu usimchukulie tu wa kawaida. Kwa mara nyingi anakuwa anaishi maisha ambayo sio ya kwake. Lakini ukiona mtu anajifunua na kuwa wazi kama alivyo yeye, hiyo ni level kubwa sana ya kuonyesha kwamba anakupenda. Sasa utamtofautishaje kati ya mtu ambaye anaigiza, wale watu ambao wanavaa masking, mask, yani kwamba anakuwa anavaa uhalisia mwingine ambao sio wa kwake. Kwa sababu mtu anapovaa mask maana yake anakuwa haonekani yeye, na yule mtu ambaye anakupenda kwa dhati anaweza kuonesha udhaifu wake bila kuogopa mtazamaji. Lakini hii ndio inakusaidia pia kujua mtu anayekuigizia na mtu anayekupenda kwa kweli. Sasa jambo la kwanza tukiangalia katika mtazamo, kwenye hali ya mtazamo kwa mtu ambaye anajiigiza au mtu ambaye anajitengeneza ili aonekane yuko vizuri, anasukumwa na hofu ya kuhukumiwa na kukataliwa. Lengo la mtu kufanya vile kwamba anakuwa anakamilika kila kitu. Ukimwambia niko sawa au nisaidie kitu fulani, anakwambia nitakupatia hata kama hana.
Lengo anakuwa na hofu ya kuhukumiwa, yani kumkosoa kwamba mbona hauna, au ile hofu ya kukataliwa. Na mara nyingi wanaume akiomba hela akisema hana, maanake anakuwa na wazo sasa hapa nitakataliwa. Lakini ukiona mtu yule mtu ambaye anakupenda na anakuwa wazi kuonyesha udhaifu wake, anasukumwa na uaminifu pamoja na hisia za usalama. Mara nyingi anakuwa wazi, anakuambia kwamba sasa hivi nimekwama au kuna jambo linanisumbua, na anakuwa huru kuelezea bila kuwaza utamuonaje, kwa sababu hawazi kuona udhaifu wake utautumia vibaya baadaye. Lakini kwenye swala la mawasiliano, kwa mtu ambaye anajiigiza, huficha hisia na kujifanya kila kitu kiko sawa hata kinapoharibika. Wale watu wa people pleaser, watu ambao wanapenda kuona kila kitu kinakuwa sawa, hata kama ukiwakosea wanakuwa wanajiona tu wenyewe wako sawa, hawezi kusema changamoto yoyote. Unamwambia mbona kama hauko sawa? Ah, nipo sawa. Mbona kama hujafurahia? Ah, nimefurahi. Yani anakuwa anafanya vile ili tu anaogopa kwamba mambo yanaweza kubadilika. Yani anakuwa anaigiza uhalisia ambayo hana. Lakini mtu anayekupenda kwa kweli na yuko huru huweka wazi hisia zake hata kama ni ngumu au zinaumiza. Anakuambia kabisa ukweli, kiukweli leo umechelewa, sijapenda na nimejisikia vibaya. Lakini ukiona mtu umechelewa anakwambia sawa, karibu, si huyo mtu anakuwa anaigiza. Na baadaye ndo watu wanakuja kubadilika, anasema mbona zamani alikuwa hivi? Hapana, alikuwa anavaa uhalisia ambao sio wa kwake. Lakini mtu ambaye anaigiza picha yake kwako sasa anakuonaje? Anataka umuone ni mtu asiyeshindwa na asiyekosea kabisa. Yaani lengo la kufanya mambo yote kuigiza, anataka wewe umuone ni mtu ambaye hajashindwa na asiyekosea kabisa, ni mtu ambaye yuko makini, kila kitu kiko sawa. Sasa hamnaga mtu wa hivyo, sisi ni binadamu. Kuna mambo mengine pia yanaweza kutokea kuonesha kwamba sisi binadamu tuna mapungufu. Lakini yule mtu ambaye anaishi huru kwako na yuko salama, yuko tayari kukubali mapungufu yake na kuomba ushauri na msaada. Ndio wale watu ambao wanaweza kukubali kwamba hichi kitu sijui na anaweza kushirikisha. Lakini yule mtu ambaye kila kitu anajua, ukigusa masuala fulani anakwambia hayo mimi najua, ukigusia mambo fulani anakwambia mimi naelewa vizuri, mara nyingi anakuwa anavaa maski, anaigiza. Lakini sasa haya mambo yote yana athari gani? Mtu ambaye anakuigizia, mara nyingi mahusiano yanabaki ya juu juu kwa sababu hakuna uaminifu wa ndani. Kwa sababu kila mtu anakuwa na lengo lake. Labda huyu nataka labda nipite naye tu, misemo hiyo ambayo watu wengi wanapenda kuitumia kwamba huyu ni wa muda tu au huyu ni side chick wa pembeni. Maana anakuwa anaigiza sasa ili akupate. Maana mahusiano yanakuwa juu juu, sio ya ndani kabisa. Lakini mara nyingi mtu ambaye anaishi kwa uhuru na anajisikia salama kuwa na wewe, mara nyingi uhusiano unajengeka na unakuwa imara na unakuwa kihisia zaidi, kwa sababu mtu anakuwa huru na anakuwa anajisikia vizuri kuwa karibu na wewe. Sasa hapa ndo unaweza kumtofautisha mtu anayekuigizia na mtu anayekupenda kwa kweli, kwa sababu mtu anayekuigizia anatamani kila kitu kionekane kiko fresh, kiko sawa, ili tu wewe ufurahi na umuone ni mtu ambaye yeye hana changamoto. Na mara nyingi sana wanawake wanadanganyikaga sana hapa. Mtu anaweza akaenda akachukua labda shilingi 200,000 akakaa nayo tu, akawa anakutumia 10,000 10,000, anakupeleka sehemu labda anakutoa analipia 40. Mara nyingi wewe unakuja kuona kwamba huyu mtu ananithamini, afu anajali, ana hela nyingi. Kumbe mwenzako ashaandaa kabisa kiwango fulani cha kukusaidia tu wewe, cha kuigiza hiyo masking hiyo. Sasa wewe unaona huyu bana ndio mume wangu, anajali zaidi, lakini kumbe kuna mtu ambaye yeye ndo anakuthamini, lakini kwa sababu umedanganyika, umekuwa diffused huku au umefanyiwa illusion huku na mtu mwingine, unaona kwamba huyu hafai, na yule ambaye anakudanganya sana unaona anafaa, na ndio maana wengi wanakuja kuumia baadaye na kulia sana. Sasa dalili ya nne ni furaha yako inakuwa furaha yake. Mara nyingi hii ni level kubwa sana ya kuonyesha kwamba huyu mtu anakujali sana. Yani unapofurahi naye anafurahi, unapojisikia vibaya naye basi anajisikia vibaya. Huwezi kuwa na mtu kwenye mahusiano wewe unalia yeye anacheka. Kikweli hamnaga mahusiano ya namna hiyo. Sasa unajua furaha yako kuwa furaha yake ni ishara ya kiwango cha juu cha huruma ya kihisia. Ile tunaita empathy. Yani empathy ni jinsi mtu anavyoweza kujisikia vile wewe unavyojisikia, ambapo mtu anahisi na kusherehekea amani na mafanikio yako kama vile ni ya kwake mwenyewe. Ulishaona yule mtu ambaye ukipandishwa cheo naye anafurahi, ukipelekwa sehemu nzuri ya kazi naye anafurahi, maanake mafanikio yako ni kama ya kwake. Lakini ikiwa haipo hii, maanake wewe ukipata hivyo vitu yeye anakuwa ananuna, anajisikia vibaya, na hiyo ni ishara kwamba huyo mtu hakupenda. Lakini mtu anayekupenda anakuwa anajisikia vizuri kwa sababu anajua kile ambacho kinaongezeka kwako ni faida kwake pia. Sasa kwa nini hii hali inatokea na kwa nini inaweza kuleta mtazamo huo? Kwa nini furaha yako na ya kwake inakuwa inatoa ishara kwamba mtu anaweza kuwa anakupenda kweli au mtu hakupendi kweli? Sababu ya kwanza ya kisaikolojia ni kuambukizwa kihisia, tunaita emotional Contagion. Ubongo wa mwanadamu una uwezo wa kupokea hisia za mtu wa karibu. Mtu anapokupenda kwa dhati, kuta za ubinafsi hupungua kiasi kwamba hisia zako nzuri zinamfanya azalishe homoni ya furaha ambayo inaitwa dopamine na endorphin. Unajua sisi binadamu tuna uwezo wa kupokea hisia za mtu wa karibu, sana sana yule mtu ambaye tunampenda. Kwa hiyo inampelekea yule mtu pia naye azalishe kemikali za furaha, za kumpa amani. Kwa hiyo unajikuta sasa kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu na anakupenda, anakuwa anajisikia naye vizuri vile unapofurahi na yeye anafurahi. Lakini kama unapata changamoto na yeye anajisikia vibaya kwa sababu hawezi kufurahia kila kitu ambacho kinakuumiza. Na mara nyingi ni level kubwa sana kumpima mtu anayekuthamini. Wewe ukitaka kumjua mtu ambaye anakupenda kweli, mwambie tu una changamoto fulani, utaanza kuona jinsi anavyokukimbia. Na hiyo ndo inatoa ishara kwamba huyo mtu furaha yake ni ya kwake, sio ya kwako. Na hata matatizo yako sio ya kwake, ni ya kwako mwenyewe. Lakini pia sababu nyingine ni kutokuwepo kwa ushindani, nani competitive attachment. Katika mapenzi ya kweli, wivu na ushindani wa kijinga hupotea. Mafanikio yako hayawi tishio kwa ego yake, bali yanakuwa ushindi wa pamoja, yani shared victory. Kwa sababu anakupenda, maanake mafanikio yako yanakuwa sio ya ushindani tena. Anakuwa anakuona kwamba wewe ni sehemu ya maisha yake. Kwa hana haja ya kushindana tena, labda wewe umepandishwa cheo na yeye apambane apandishwe cheo. Haya yanakuwa sio mahusiano mazuri, ni mahusiano ya kuigiza, ya kuishi kwa kutagetiana. Sasa haya yanakuwa hayana uhalisia. Sasa mifano ya mtu ambaye anakujali kwa dhati, anakupenda, ambaye furaha yako ni ya kwake, na hii waga inaonyesha kwamba huyo mtu anakupenda kweli, na unaweza kutofautisha pia na mtu ambaye hakupendi. Sababu ya kwanza ni kusherehekea hatua zako. Anafurahia kwa dhati unapopata fursa mpya au kutimiza lengo lako, hata kama hatua hiyo haimjumuishi yeye moja kwa moja au yamletei faida ya kifedha. Na hii mara nyingi waga inatokea. Unaweza kwenda kumwambia hata mpenzi wako, bana, nimepandishwa cheo, unaanza kuona anapoteza kabisa ile furaha. Mara nyingi yule mtu anakuwa hafurahii mafanikio yako, lakini ukiona mtu anafurahi, anaguswa, hata kama ile jambo halimsaidii yeye, halimgusi moja kwa moja, lakini pia anafurahi tu kwa sababu wewe ni mtu wa karibu kwake. Lakini kuguswa na huzuni yako, unapokuwa na siku mbaya na yeye anakosa amani, hata acha ubebe mzigo peke yako, bali atatafuta njia ya kupunguza maumivu na msongo wa mawazo ulionayo. Na hapa ndo kama nilivyosema, ukitaka kumpima mtu ambaye anakupenda kwa kweli, mwambie tuna changamoto fulani au umepitia hali fulani. Utaanza kumuona sana anaanza kukimbia, anaanza kutoroka, kwa sababu mara nyingi watu waongo au watu ambao wamevaa maski wanakuwa na target zao binafsi. Lakini ukianza kuona mtu anakuwa karibu na wewe, anakusaidia ukiwa labda na changamoto, ukiwa labda na changamoto fulani labda au mpitia hali fulani ya matatizo, anakuwa na wewe kutia moyo, kuongoza mpaka uwe katika hali nzuri. Lakini yule mtu ambaye ana target zake binafsi anakuwa anaona kama usumbufu. Lakini mfano wa pili, wa tatu ni kujitoa kwa ajili ya tabasamu lako. Yuko tayari kufanya vitu ambavyo labda hamjawahi kuvipenda au kuvifanya, kama kuangalia filamu fulani au kwenda sehemu fulani, kwa sababu tu anajua vinakupa furaha. Mara nyingi ndio wale watu ambao wanajitahidi sasa kufanyia kitu ambacho ujisikie pia nawe amani, ufurahi, kwa sababu mara nyingi yuko lazi afanye kitu chochote ambacho kitakufanya pia nawe ujisikie vizuri. Anaweza kutafuta zawadi nzuri akakuletea, akakutoa sehemu, akakupeleka ili tu umfurahi, kwa sababu anatamani tabasamu lako, kwa sababu wewe ukifurahi na yeye anafurahi. Lakini kisaikolojia hii si kwamba eti nashauri kwamba eti mtu anapocheka na wewe unacheka, sio kwa maana hiyo kwamba hii inatakiwa kwamba wewe mtu iwe ni ziada ya furaha, sio kwamba yeye ndio awe chanzo cha furaha. Hapa naomba unielewe vizuri, usimtegemee mtu awe chanzo cha furaha yako, atakuwa na control vile anavyotaka. Lakini hapa ninachomaanisha ni kwamba mwenzio alete chachu au nyongeza ya furaha yako. Kwa hiyo ndio maana kama kwa mwenzako labda ana mawazo, unatakiwa uwe naye karibu ili umfanye ajisikie vizuri, ili wote muwe mna furaha. Lakini sio kwamba eti siku ya mama kununa na wewe unanuna, hapana, sio kwa lengo hilo. Lengo ni kutengeneza mazingira ya kumfanya mwenzako ajisikie vizuri ili na wewe uwe na amani, kwa sababu furaha yako inatengenezwa na wewe mwenyewe bila kumtegemea mtu. Ukimtegemea mtu akutengenezee furaha, atakuwa na control kama remote. Sasa hii itumie kwa lengo tu la ziada kwamba namsaidia huyu mtu kwa sababu nampenda, ni mtu wa muhimu, nitafanya juu chini ili naye atabasamu, ili na mimi nijisikie vizuri. Sasa unaweza kutofautishaje kati ya mtu ambaye anakujali kwa maslahi, mtu ambaye anakudanganya au ni muongo, na mtu anayekujali kwa dhati, kwa mapenzi, anayekupenda kwa kweli? Sasa Kwa mfano, kwenye sababu ya kwanza au kigezo cha kwanza, unapofanikiwa, anahisi wivu, anapunguza ukubwa wa hatua yako au anageuza maongezi kuhusu yeye. Mfano, namwambia bana, nimepandishwa cheo leo, hata achangamki, anaanza kuongelea stori zingine, maanake tayari ile jambo lako limeshamataki kwenye ego yake. Ego jinsi mtu anavyojiona. Kwa mara nyingi sasa atatafuta namna yote ya kukwepesha ile story ili isiendelee kwa sababu inamuumiza. Lakini mtu ambaye anakupenda kwa kweli anasherehekea kwa dhati na kujivunia hatua uliopiga mbele ya wengine. Mara nyingi atapenda vile jinsi ulivyopitia hiyo hali na ulivyoshinda, atafurahi na kujisikia vizuri. Lakini kwenye swala la unapokuwa na huzuni kwa mtu ambaye hakupendi, anaona unamchosha, unamharibia modi na anakupa majibu ya mkato. Unamwambia labda una changamoto fulani, anakuambia ah, wewe na umezidi kelele zako. Lakini mtu anayekupenda kwa kweli anahisi maumivu yako na anakuwa tayari kukusikiliza na kukufariji. Anaweza kukuuliza kwa nini imekuwa hivyo, basi tunafanyaje? Mara nyingi anatamani kujua kile ambacho unapitia ili akusaidie. Lakini pia mtu anayekulaghai au mtu ambaye ni muongo katika issue ya kukusaidia, anakusaidia ili aonekane mwema, ili apate sifa, ili na wewe uje umsaidie baadaye. Na mara nyingi mtu anakuwa anakutarget kabisa, anakupa labda kitu fulani ili na yeye baadaye aje akipata kitu kama hicho. Lakini yule mtu ambaye anakupenda kwa dhati anakusaidia bila masharti, ili tu kuona amani na furaha yako zikirejea. Anaweza kufanya kitu chochote ili nawe ujisikie vizuri, ili nawe uwe sawa kiakili na kisaikolojia. Lakini pia kwa mtu ambaye anakulaghai na mtu ambaye sio mwenye mapenzi ya kweli, anafurahi tu pale mambo yako yanapowafaidisha wote wawili. Kama kuna jambo ambalo lina faida kwa wote wawili ndo anajisikia vizuri, lakini kama jambo lina faida kwako tu, unaona anakosa amani. Na level nzuri ya kumjua mtu muongo, unapokuwa unapiga stori za mafanikio yako, unaona anabadilisha haraka, anapeleka stori zingine, manake mafanikio yako yanakuwa kama yanamuumiza au yanamtrauma au yanamchochea ile ego yake isimame. Lakini mtu anayekupenda kwa dhati, furaha yake inatokana na kuona wewe uko salama na una amani ya moyo. Yeye anajisikia tu vizuri wewe kuongezeka, kufanikiwa. Na unaweza kusema labda hawa watu hawapo, wapo. Mtu ambaye anajisikia vizuri, mtu akikupenda vizuri anakuwa na furaha, anakuwa na amani. Lakini ukiona mtu yuko tofauti na hapo, maana yake huyo mtu yuko kwa ajili ya malengo fulani na wewe na hakupendi. Lakini dalili ya tano ni kukujumuisha katika picha ya maisha yake ya baadaye. Kama nilivyosema awali, hii ni saikolojia. Yaani mtu anakuwa anafanya hivi vitu bila hata kujua kwa nini. Unajikuta tu kwenye mambo yake anaanza kukuweka nayo karibu. Hahitaji hata kuanza kumuuliza. Unajua watu wengi wanakoseaga, unakuta anamuuliza utanioa au tutakuwa pamoja baadaye. Hapana, wewe msikize tu kwenye stori zake. Yaani kwenye maneno tu unaweza kujua huyu mtu ana mpango gani na wewe au hana mpango wote na wewe. Yaani jinsi tu mnavyopiga story unaweza ukajua huyo mtu anakupenda kweli au hakupendi kwa sababu ya zile story anazokuwa anakuambia kuhusu maisha ya baadaye. Okay, sasa kujumuisha katika mipango yako ya baadaye ni ishara ya wazi ya mabadiliko ya kisaikolojia ambapo mtu huacha kukuona kama mtu wa sasa hivi tu na kuanza kuona kama sehemu ya maisha yake ya siku zijazo. Kisaikolojia, mtu anapokuwa anapiga story, yale maneno atamki tu yanakuwa yanaongozwa pia na hisia na mtazamo wake ambao anauwaza kwenye akili yake. Kwa hiyo anajikuta anaanza kuongea vitu bila hata kujua, lakini wewe unaweza ukachambua ukajua huyu mtu ana mpango gani kwa baadaye na wewe. Aidha yupo na wewe kwa ajili ya maisha ya baadaye au anahitaji tu msemo wa sasa unasema kupita tu, yani kuwa na wewe tu kwa time fulani na kupotea. Sasa kwa nini hii hali inatokea kisaikolojia? Kwa nini mtu automatic anaanza kukujumuisha katika malengo yake ya baadaye? Na hii inaweza kusaidia kujua mtu anayekupenda kweli au ambaye hakupendi. Sababu ya kwanza ni muunganiko wa muda mrefu, long term attachment. Ubongo unapokubali kuwa mtu fulani wa thamani ya kipekee, huacha kumweka kwenye kundi la watu wa kupita, huongeza homoni za uaminifu na utulivu, zikimfanya aanze kujenga mazingira ya kudumu na yeye. Kikawaida mtu anapokuona wewe ni mtu wa muhimu kwake, huwa mara nyingi ubongo wake huwa unakukubali na unazalisha kemikali kama oxytocin ambayo ni kemikali ya uaminifu au ya upendo, na kuanza kukutengenezea mazingira ya kuwa karibu naye, na anaanza kuona kwamba wewe ni mtu wa long term relationship, yani ni mtu wa muhimu zaidi kwake na anahitaji uwe na mahusiano naye kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu pale anapokubali na kuona kwamba wewe ni mtu wa muhimu Zaidi kwake, automatic tu hiyo hali inazalishwa na anaanza kutengeneza mazingira ya kuanza kuhusisha katika maisha yake ya baadaye. Lakini sababu ya pili ni mabadiliko ya mtazamo wa kiakili. Hii tunaita interdependence. Mtu anapoingia kwenye mapenzi ya dhati, mtazamo wake wa kiakili huhama kutoka kwenye ubinafsi wa kipekee yake, yani independence, na kuingia kwenye kutegemeana vizuri, na tunaita interdependence. Unajua independence ni kujitegemea binafsi, lakini interdependence ni kutegemeana wote, yani mnakuwa mnaishi vizuri kwa kupendana, kila mtu anakuwa na amani katika mahusiano, hakutazami tena kama mtu wa nje, bali kama mshirika wa maisha. Mara nyingi mtu anayekupenda anatoka kwenye ile hali ya kuanza kujitegemea mwenyewe, anaanza kukuunganisha na wewe katika maisha yake ya baadaye, kwa sababu anaanza kuona wewe ni mtu wa muhimu kwake, na mara nyingi hii ni automatic, akili yake inaanza kubadilika baada ya kuona kwamba wewe ni mtu wa muhimu, tayari anaanza kuona kwamba wewe ni mtu ambaye mtakuwa naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo anatoka kwenye ule ulimwengu wa dependence, kujitegemea, independence, kujitegemea mwenyewe na kwenda kwenye interdependence, yani kutegemeana, kuwa pamoja kwa ajili ya kutengeneza amani na upendo. Sasa kuna mifano ambayo unaweza ukajua kwamba huyu mtu anakupenda kweli na anahitaji muendelee naye hata baadaye mkawa pamoja, labda kufunga ndoa au kuishi pamoja. Maana sasa hivi kuna watu pia wanaishi bila hata kufunga ndoa, lakini lengo zuri ni kufunga ndoa. Sasa jambo la kwanza kabisa ni mabadiliko ya lugha. Anatumia neno sisi badala ya mimi. Anapozungumza malengo au mipango ya miaka kadhaa ijayo, anatumia maneno kama tutafanya, tutaenda, tutanunua badala ya nitafanya. Kama nilivyosema kwamba hapo awali kwamba anatoka kwenye ule sehemu ya independence kwenda kwenye interdependence, na anatoka kwenye ile hali ya kuanza kujitegemea yeye mwenyewe na kuanza kuona kwamba yeye yuko peke yake. Anaanza kuona kwamba kuna mtu ambaye tayari ameshamkubali na ubongo anaanza kuzalisha ile kemikali ya uaminifu. Kwa hiyo anaanza kuhusisha kwenye mambo yake ya baadaye. Sasa utaanza kujuaje kwenye sentensi zake? Baada ya kusema mimi au nitafanya au nitaenda, anaanza kusema tutafanya, tutaenda sehemu fulani, tutafanya kitu fulani au tutanunua kitu fulani. Maanake wewe pia anakuwa anakuunganisha automatic. Yaani wewe msikize stori zake, mara nyingi anakuwa anakuunganisha kwenye stori zake. Sasa mfano wa pili ni kukualika kwenye matukio yajayo. Anaweza kukupangia nafasi kwenye safari za likizo au harusi za ndugu yake au sherehe za familia zinazotarajiwa kufanyika miezi kadhaa au miaka mbele. Anaanza kushirikisha pia hata kwenye vitu vyake vya kawaida sasa ya kifamilia au vya maisha yake, labda kama kuna sherehe, au anaanza kushirikisha pia hata ratiba zake binafsi. Manake kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya kina umuhimu kwake na wewe. Anaweza kusaidia pia kukupangia ratiba yako, au anaweza kushirikisha pia labda kuna kitu fulani anataka kukifanya baada ya muda fulani, manake wewe pia ni wa umuhimu kwake. Hatumii tena ile sisi au yeye binafsi, anawaunganisha wote katika mahusiano. Lakini mfano wa pili ni kukushirikisha kwenye maamuzi makubwa na kuomba ushauri wako anapotaka kubadilisha kazi, kuhamia eneo lingine au kufanya uwekezaji mkubwa, kwa sababu anajua maamuzi hayo yanakuwa na athari kwenu wote wawili. Kwa sababu anajua kabisa kwamba nikihama hapa Dar es Salaam au nikihama Mwanza nitakuwa mbali na mwenzangu, lazima kushirikisha. Lakini ukiona anafanya mambo yake bila hata kuambia, mipango yake mikubwa hakuambii, maana yake anaona yani wewe ni sehemu tu ya maisha yake. Lakini kama anakuthamini zaidi na anaona wewe ni sehemu kubwa ya maisha yake, lazima akushirikishe, kwa sababu anajua kila uamuzi mkubwa unaweza kubadilisha kabisa maisha yenu wawili. Kwa hiyo lazima akuambie ili na wewe uwe aware, kwa sababu wewe ni sehemu kubwa ya maisha yake. Sasa unawezaje kutofautisha yule mtu ambaye anakuthamini kwa ukweli na yule mtu ambaye anakuchezea, yani yule mtu ambaye hana ukweli wowote, amevaa maski, yani ni mlaghai? Sasa katika swala la upeo wa muda, anapanga vitu vya leo, wiki hii au mwezi huu pekee. Mtu ambaye hana malengo ya baadaye na wewe na hakupendi kwa dhati. Na hii sasa uwe makini, kuna yale mahusiano ya mwanzo ambayo yanaanza, usitofautisha na hapo. Nasema yule mtu ambaye tayari ameshakaa muda mrefu, maanake mipango yake inakuwa ya wiki, mwezi, haina malengo ya baadaye. Huyo mtu maanake anakuwa na ulimit wa muda, kwa sababu hana mpango wa kukaa na wewe kwa baadaye. Lakini mtu anayekupenda kwa dhati anazungumza na kupanga vitu vya miezi au miaka mingi ijayo.
Yuko wazi kuambia jambo ambalo mnaweza kufanya baadaye kabisa. Lakini lugha anayotumia mtu ambaye anakulaghai sasa, anatumia mimi na kuzingatia zaidi ndoto zake binafsi. Anaweza kuwa anakuambia mimi nitanunua kitu fulani, lakini mtu anayekupenda kwa dhati mara nyingi utakuta anasema sisi, na anaweza kujumlisha pia kwenye maono na ndoto zenu za pamoja, tutafanya kitu fulani au tutanunua kitu fulani. Lakini mtu anayekulaghai pia kwenye maamuzi makubwa, anafanya maamuzi makubwa ya kimaisha bila kushirikisha. Unaona, huyu hata kama akijua haina haja. Lakini mtu anayekupenda kwa dhati anakuomba ushauri na kujali jinsi maamuzi yake yatakavyokuasili. Anataka kuhama kikazi, anataka kuhama sehemu, anataka kufanya biashara fulani, lazima akwambie kwa sababu anajua atakuwa busy na huwezi kumaccess kwa urahisi. Lakini pia kwenye mazungumzo ya baadaye, mtu ambaye anakulaghai anakuwa na kigugumizi, anabadili mada na anakwepa ahadi. Ukimwambia jambo fulani labda akuja kufanya baadaye, anaanza kuleta stori zingine, anakwepesha mada, anakuwa na kigugumizi, ah bana subiri nitakwambia. Mwambie na hivi baada ya miaka 3 tutakuwaje yani mimi na wewe? Anaanza, oh sasa subiri, hili swala tutabidi tujadili vizuri. Mtu anayekupenda kwa dhati hawezi haya mambo. Kwanza anajisikia vizuri kwanza ulipomuuliza hivi anafurahi. Lakini ukianza kuona mtu anaanza kuwa na kigugumizi, anabadili mada na anakwepesha ahadi, huyo mtu hana uhalisia wowote. Lakini mtu anayekupenda kwa dhati anajiamini na ana amani na anafurahi kujadili maisha ya baadaye mkiwa pamoja. Haogopi kwa sababu anakupenda na anakuthamini. Haoni aibu au haoni hasara au hajisikii vibaya kujiweka karibu na wewe hata kwa baadaye, kwa sababu anakupenda kwa dhati. Sasa kuwa makini kwenye mahusiano, kuna vitu ambavyo unaweza ukaviona kwa mtu lakini ukavijaji tofauti. Hiyo inatokana na mtu pia anaweza kuwa kwenye hali fulani labda ya mawazo. Wewe unaweza kumjaji kwamba hakupendi, kumbe mtu anapitia hali fulani. Ndio maana kwenye saikolojia kuna kitu kinaitwa cluster. Cluster ni muunganiko wa dalili kuanzia 3 hadi 4, kwamba usihitimishe kwa kitu kimoja tu. Umemwona mtu labda akwambii kwenye mipango yako ya baadaye, uweze kuta labda anakuchunguza bado akuone vizuri, wewe unaona kwamba hakupendi. Hapana, kwa sababu mahusiano ya sasa hivi yamekuwa na changamoto nyingi. Kwa sababu unakuta mtu naye anakuangalia kwanza, akupime, akuone. Kwa hiyo unatakiwa ujumuishe hata dalili hata 3 kuendelea. Unakuta mtu akushirikisha mambo yako ya baadaye, hakujali, furaha yake ni ya kwake binafsi, haoneshi tu mguso wowote wa kuwa karibu na wewe, hakusikilizi, anakuwa anakukosoa, hana ukaribu na wewe. Mara nyingi inakuwa inaonyesha wazi kwamba huyo mtu hakupendi. Kwa hiyo nikusihi usijaji kwa kitu kimoja. Ukiona tu kitu kimoja ukajaji kwamba huyo mtu hampendi, hapana. Huwa tunatumia cluster kwamba tunaangalia baadhi ya dalili zingine ambazo zinaweza kuendana kuanzia 3 hadi 4. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka kipindi hichi kilipoishia hapa. Kama una swali lolote au kama kuna sehemu hujaelewa unaweza ku comment sehemu ya comment section. Asanteni sana kwa muda wenu. Bye bye na uwe na siku njema. Mimi naitwa Elikhan Mtz. Mpaka wakati mwingine tukutane kwenye somo linalofuata. Mungu akubariki sana.